Karibu mtazamaji wa Azam TV katika Nyavuni. Leo hii tunaangazia mabao bora 10, saves 5 kali kwa mzunguko wa 7 wa ligi kuu, mkali wa wiki hii. Na lenzi ya kamera yetu wiki hii imenasa nini? Na mabao bora 10 kwa mzunguko wa 7 ni haya yafuatayo. Namba 10, Maka Edward, JKT Tanzania dhidi ya Tabora United.
George Amani, Sadoki Wema, Katanga Edson, pembeni kwa David Bryson. Sasa shapenyezwa, sasa imefika kwa Maka Edward. JKT wanasogea, inapiga shuti mbali ya Babatiza, lakini wanakaa vizuri. Tabora inakuwa tena nafasi ndani ya kamba, wanauweka ndani ya kamba mpira ule. Maka Edward, msemaji kwa upande wa JKT akiwa na simu zake zile. Tazama, David Bryson aliiweka ndani, Maka Edward akasafiri nayo hewani akauweka mpira ule katika zile net za Tabora United. Bao la kwanza katika mchezo huu na bao la kwanza kwa Maka Edward katika mchezo huu na pia na bao la kwanza kwa JKT Tanzania.
Namba 9, Pius Buswita, Azam FC dhidi ya Namungo FC.
Eid Selemani Ali Nado jaribu kuiweka ndani, lakini anakaa katika utulivu, anaondosha mali ile. Jaribu kupambana sasa, anacheza, wanauweka mpira kambani Namungo unawekwa mpira ule pale ndani ya kamba mapema sana kipindi cha kwanza, mapema sana kipindi cha kwanza. Tazama, iliwekwa pembeni, Emmanuel Chaza kaiweka kile kichwa kile cha Pius Buswita ikamduaza tu mlinda mlango Idris Abdullah, mpira ukaenda ndani ya lango, wanatangulia Namungo.
Namba 8, Ladack Chasambi, Mtibwa dhidi ya Geita Gold.
Yasin Mustafa Salum anainyonga ndani, bado Juma. Wow! Ladack Juma Chasambi ndio ambaye wimbo wake unaiburudisha Mtibwa Sugar. Ladack Juma Chasambi ndio ambaye kalamu yake inaandika fungate ya kocha Zuberi Katwila. Uwanja Manungu Complex unashuhudia goli la kwanza la Mtibwa Sugar likifungwa na Ladack Juma Chasambi. Ya nyoka katika nyasi kavu aliiweka Yasin Mustafa Salum, wakakosea kuiondosha Geita Gold. Adhabu iliyofuata ni kutoka kwenye mguu wa kulia wa kijana ambaye makuzi yake ya mpira ni hapa Mtibwa Sugar, na ndiye ambaye anaonesha ukomavu wake na faida yake inaonekana. Yeye si kama boga ambaye linalibikia ukubwani.
Namba 7, Christian Zigah, Dodoma Jiji dhidi ya Kagera Sugar.
Alain Katembo Ngeleka, Abdalla Omari Seseme, huyu ni Mohamed Salum Musa, ameuza Mtenje Albano Juma, ameutanguliza kumtafuta Hassan Omari Materema. Materema ndani ya box, Materema anaingiza cross. Chris Christian Agnes Zigah anawapa ukaribisho Kagera Sugar kwa style aina yake, akimaliza vema hukumu ambayo Mwaterema. Vipers iliwapita wachezaji kadhaa, lakini mbele ya Christian Agnes Zigah haikuwa rahisi namna hiyo.
Namba 6, Hashim Manyanya, Azam FC dhidi ya Namungo FC.
Na kuanza tena Dani Amoa. Mali Kundoe. Pius Buswita. Hiyo hapo tena Hashim Manyanya katika nafasi. Manyanya! Bao la pili. Hashim Manyanya. Hi. Dakika 18 zinawapa mabao mawili. Unaweza kusema mara mbili au mara tatu walipo Azam FC. Hashim Manyanya, tazama mkwaju ule alikwenda kucheza ama kuuparaza Idris Abdullah, ukaenda katika lango moja kwa moja. Bao la pili kwa Namungo. Hashim Manyanya anakwenda kumtesa mlinda mlango Idris Abdullah kwa mara nyingine, mara baada ya Pius Buswita kutangulia kuweka
Namba 5, Jean Othos Baleke, Simba Sports Club dhidi ya Ihefu.
Maundi Manyasi Geoffrey Joseph Petro Maundi anapiga pasi mkaile Jean Baleke. What a goal! Kosa moja, adhabu kali kwa EF Sports Club. Kunguru mweusi wa Lubumbashi Jean Baleke Otos anatisha kama zombi. Baleke la mabaleke, yena chama mwamba lile. Tazama, alifanya kosa lile, toa sadaka ile. Matoleo, toeni sadaka. Watu wanajenga vizuri kabisa na kuweka kamba nzuri kabisa. Ayubu ile Jean Baleke.
Ilikuwa ni
Namba 4, Seif Rashid Karihe, Mtibwa dhidi ya Geita Gold.
Jaribu kupiga mpira ambao anababatiza ule na anaunyaka mlinda mlango Mohamed Makaka. Kwa pasi ndefu akitafuta Rashid Abdal Seif Karihe. Karihe! Takataka zote walizokuwa nazo Mtibwa Sugar zinasafishwa. Saif Abdallah Rashid Karihe anaendeleza pale alipoanza Ladack Juma Chasambi. Angalia hiyo, alitengewa na Mateo Anton Simon, hakufanya kosa. Mguu wake wa kulia ulijua wapi apige, macho yake yaliangalia wapi hatafika mlinda mlango Sebu Sebu Samson, na akaukwamisha mpira kambani na kutanua uongozi wa Mtibwa Sugar.
Namba 3, Moses Phiri, Simba Sports Club dhidi ya Ihefu.
Viungo wakabaji wawili Shabani Msala na Ezekia Mwashilindi, lakini pia Mubarak Hamza naye akionekana.
Luis Jose Miquissone anamwekea sasa General Moses Phiri. Watu wanampenda sana Moses Phiri na mpira unampenda Moses Phiri, anamfurahisha Mr. Objective Robert Tinho. Chuma Nyoso anasikitika kweli kweli, amekuwa mkombozi sana, anapiga salute, anapiga salute. Tazama bao zuri linapigwa, pasi nzuri ya mwalimu wa midfield Luis Jose Miquissone Konde Boy akamtemea pasi kete tam ndani ya shimo, shimo linatema. Moses Phiri General anawakumbusha Simba kwamba the grass is permanent. Wow, just wow, General Moses.
Pasi nzuri kwenye njia, Moses kwa spidi na uwezo mzuri akamkadiria Fikiri.
Namba 2, Reliant Lusajo, Azam FC dhidi ya Namungo FC.
Kibailo Hassan. Balaa lingine hilo, na anakimbia kweli kweli huyu Masawe. Jacob Raymond Masawe, nafasi tena. Lusajo Mwaikenda kwenda kuweka Reliant Lusajo. Reliant Lusajo na anasali Reliant Lusajo, bao la tatu. Bao la tatu nilikuwa naliona tu. Mashabiki ama baadhi ya viongozi wa Namungo katika michezo miwili ameruhusu mabao 6.
Hiyo hapo alipotokea tu Jacob Raymond Masawe, nikasema oh, Reliant Lusajo katika nafasi, Mali Kundoe akaenda kumkaba mlinda mlango wake Idris Abdullahi, wakaliacha lango lile likiwa linamuitikia tu Reliant Lusajo na kuandika bao la tatu, na Mungu wake anaendelea kutakata, anakimbia mno Jacob Raymond Masawe, assist yake nzuri kwa Reliant, akaenda akamaliza tu.
Namba 1, Maxi Mpia Nzengeli, Yanga Sports Club dhidi ya Singida United.
Pigwa pasi nzuri kabisa, Dickson Job, big brand defender. Joyce Lomalisa Mutambala anaisogeza timu. Stefan Aziz Ki, Maxi Mpia Nzengeli ana mabao 4 sasa katika ligi kuu ya NBC. Max tena Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, Max Nzengeli, Max! Mabao kama haya unazoea kuyaona akifungwa na wachezaji wakubwa wakicheza timu kubwa. Unaweza ukadhani ni Yanga ama Barcelona, hii ni Yanga au Man City. Musona anasema kazi ninayo. Zizo anakosa mkuta Maxi Mpia Nzengeli anaachia fataki kubwa, fataki la kuchomoa roho ya Benedict Aure. Amejaribu kwenda mbali sana, lakini diving ni hola asalala, unaweza ukatapika nyongo Aure. Wapo na kwenda Maxi Mpia Nzengeli, goli la tano, goli la pili, what a goal! Ayubu
Alidanganywa Bemeka.
Na saves 5 bora kwa mzunguko wa 7 wa ligi kuu ni hizi zifuatazo. Namba 5, Wilbol Maseke, KMC dhidi ya Tanzania Prison.
Inawekwa ndani huko, nafasi anacheza Wilbol Maseke, amekifanya bora kile alichoshinda kukifanya katika bao la Tanzania Prisons. Wilbol Maseke, mpira wa kichwa mzuri wa Salum Mashaka Kimenya.
Namba 4, Daniel Mgore, Dodoma Jiji dhidi ya Kagera Sugar.
Wako kwenye umiliki Kagera. Chirwa anaekewa Hamisi. Chirwa anaiweka kwenye njia, nafasi ileweka bao lile. Oh, anapishana nayo Hamisi Friday Chiza amekosa nafasi.
Namba 3, Yona Amos, KMC dhidi ya Tanzania Prison.
Ibrahim Elias anaucheza mlinda mlango Amos Yona, free kick nzuri kweli kweli anacheza Ibrahim Elias Mao. Alitengeneza vipimo vyake na vikaenda sawa, ikawa ni on target, lakini
Namba 2, Ally Salim, Simba Sports Club dhidi ya Ihefu FC.
Wanaamini ukiweka pressure unaweza kupata chochote. Simba hana clean sheet nyingi sana tangu kuanza kwa msimu huu.
Never Tigere, cheza vizuri kabisa goalkeeper Ally Salim. Iliachiwa kiki kali kweli kweli na Never Tigere, lakini goalkeeper Ally Salim kwenda kuitoa ile. Tazama mkwaju wa moto kweli kweli wa Ayubu.
Kiki ya maana sana hiyo.
Namba 1, Yona Amos, KMC dhidi ya Tanzania Prison.
Ibrahim Elias imewekwa pasi ndani huko akitafuta Waziri Junior Shentembo. Tangalo! Kona aliyekewa Waziri Junior ukachezwa na ukarejea katika mguu wa Freddy Tangalo akapiga, lakini mlinda mlango Amos Yona aliuona na akafanya majukumu yaliyomweka.
Na mkali wetu kwa mzunguko ni Saif Abdalla Rashid Karihe, nyota kutokea katikati ya mashamba ya miwa kule Manungu Turiani kwa Mtibwa Sugar.
Baada ya kuhangaika sana Mtibwa msimu huu, mabao mawili ya Seif Rashid yaliwapa ushindi wa kwanza ikiwa ni siku ya kwanza kazini kwa kocha Zubeir Katwila. Mabao hayo mawili katika ushindi wa mabao 3-1 yaliwahakikishia alama tatu muhimu Mtibwa, na hivyo Seif Rashid Karihe kwa mchango wake anastahili kuwa mkali wetu kwa wiki hii. Na kamera yetu ya wiki hii imenasa hizi kipa wa Mtibwa Sugar Mohamed Makaka alipojikuta anajikosesha clean sheet ya kwanza msimu huu baada ya kujifunga. Wilbol Maseke akajifunga pia na kufanya duru la saba liondoke na mabao mawili ya kujifunga makipa. Na hadi kufikia hapo ndipo tamati ya Nyavuni kwa juma hili. Tukutane tena juma lijalo. Mimi ni mguu wa dhahabu Sharif Bayona.